Jua lilipoanza kuchomoza, Kamau alikuwa tayari ameshaamka. Aliishi katika kijiji kidogo, nyumba yake ikiwa ni kibanda cha udongo na paa la mabati chakavu. Nguo zake zilikuwa zimechakaa lakini zilikuwa safi. Alikuwa mtu wa tabasamu na salamu, akipendwa na wengi kijijini. Kila siku Kamau aliamka alfajiri na kuelekea shambani. Alilima mahindi na maharagwe, akifanya kazi kwa bidii chini ya jua kali. Wakati mwingine, alifanya kazi za vibarua kwa wakulima wengine ili apate pesa za ziada. Licha ya maisha yake ya kawaida, Kamau alikuwa na furaha moyoni. Aliridhika na kile alichokuwa nacho na hakuwahi kumwonea mtu wivu. Aliamini kwamba kazi ngumu na uaminifu ndio nguzo za maisha bora. Maisha hayakuwa rahisi kwa Kamau. Wakati mwingine, mavuno yalikuwa hafifu kutokana na ukame. Wakati mwingine, aliugua na kushindwa kufanya kazi. Lakini hakuwahi kukata tamaa. Aliamini kwamba kila tatizo lina suluhisho. Alipata faraja kwa marafiki zake ambao walikuwa tayari kumsaidia wakati wa shida. Wangemsaidia kulima shamba lake au kumkopesha pesa. Kamau alijua kwamba maisha ni safari yenye milima na mabonde. Aliamini kwamba kwa uvumilivu na bidii angeweza kushinda changamoto zote. Alijua kwamba wakati mwingine anahitaji kutegemea wengine na hakusita kuomba msaada akiuhitaji. Katika kijiji hicho hicho, aliishi msichana mrembo sana aliyeitwa Amina. Amina alikuwa na moyo mwema na tabasamu la kung'aa. Kamau alimpenda Amina kwa siri, lakini alihisi kuwa hawezi kumfikia. Alihisi kwamba Amina alikuwa nje ya uwezo wake. Alikuwa msichana wa kimaskini na Amina alitoka katika familia tajiri. Hata hivyo, Kamau hakuweza kuzuia hisia zake. Wakati mwingine, Kamau aliandika mashairi mazuri kuhusu Amina. Alimsifu uzuri wake, moyo wake mwema na tabasamu lake la kung'aa. Aliweka mashairi hayo katika sehemu ambazo alijua Amina angepita, akitumai kwamba atasoma na kujua hisia zake. Siku moja, msiba mzito ulitokea kijijini. Baba yake Amina, ambaye alikuwa mfanyabiashara mkubwa, alifariki dunia kwa ajali ya gari. Baada ya mazishi, familia ya Amina iligundua kwamba baba yao alikuwa ameacha deni kubwa. Walilazimika kuuza mali zao zote, ikiwa ni pamoja na nyumba yao kubwa, ili kulipa deni hizo. Amina na mama yake walibaki bila chochote, wakilazimika kuhama na kuishi katika kibanda kidogo. Kijiji kizima kilishtuka. Hakuna aliyetarajia kwamba familia ya Amina ilikuwa na madeni makubwa hivyo. Wakati huu mgumu, Kamau aliamua kuonyesha ukweli kuhusu maisha yake.